Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Karibuni katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kuelekea Kwaresima. Tunaendelea katika kipindi kingine kwa ajili ya maandalio ya kila mmoja kwa Kwaresima ya mwaka 2024. Tunatambua kila mmoja anafanya maandalio, na hivi tunavyofanya, maana tarehe 14 ndiyo Jumatano ya Majivu tunapozianza zile siku 40. Karibuni katika kipindi chetu na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, karibu seme nasi ukatafakari pamoja nasi, tuisikie sauti yako na Roho wako Mtakatifu akituongoza. Tunajikabidhi kwako tukusikie wewe Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mara ya mwisho tulimaliza kipindi chetu tukiangalia kwa habari ya kufunga, na tuliangalia kwa habari ya kufunga kwa namna zile tatu za kufunga. Tulisema mtu anayeweza kufunga kabisa asile wala kunywa, lakini pia tuliangalia mtu anayeweza kufunga baadhi ya vitu, na tuliangalia funga ya kawaida, japokuwa hatukuwa tumeangalia ile funga ya mtu anayeweza kufunga na kunywa maji. Haya ndiyo tuliyoyatazama. Lakini leo ningependa utazame jambo hili. Hivi ni kwa nini huwa tunafunga? Zipo sababu nyingi sana. Wapo wengi watakao kuambia sababu mbalimbali. Lakini tutazame sababu chache, na mimi ningependa sababu mbili, lakini kabla sijafika kukuambia sababu mbili, naomba tuangalie zingine pia kwa kuzitaja. Ukiwa unajiandaa kwa ajili ya utume, kama ambavyo Paulo na Barnaba katika kufunga kwao na kuomba walisema tutengeeni, unajiandaa kwa ajili ya utume. Ukiwa unajiandaa kwa ajili ya kupokea nguvu, kwa mfano umeteuliwa katika nafasi kubwa ambayo hujui namna ya kufanya, unafunga ili upokee nguvu ya utume. Na wakati mwingine panapokuwa na magumu, unapotaka kuyatafuta mapenzi ya Mungu, unafunga ili uyatafute mapenzi ya Mungu. Na zipo nyakati hasa za misiba, unafunga kwa sababu tu ya maumivu ulionayo. Lakini mimi nilipenda kuangalia zile sababu mbili tu. Moja, unafunga ili kuyapeleka maombi yako. Unafunga ili maombi yako yakasikiwe. Mfano mkubwa tumwangalie Danieli. Danieli 9 mstari wa 3. Danieli 9 mstari wa 3 anatuonyesha kwamba unafunga ili maombi yako yafike kwa Mungu mwenyewe. Anasemaje katika Danieli 9 mstari wa 3? Alifunga ili sauti yake isikiwe. Danieli 9 mstari wa 3. Kufunga ni kumwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo jambo ambalo Danieli anatuonyesha. Alijipaka majivu, alivaa nguo za magunia, alifunga, lakini nia yake ilikuwa ni kumpelekea Mungu maombi kwa kujidhiri. Kwa hiyo maombi na dua zake ziliambatana na yeye kufunga. Kipindi hiki cha Kwaresma, mimi na wewe tunawajibika kuomba kwa sababu lengo letu ni kumfanana Kristo. Kwa maana hiyo, kufunga kwetu ni ili maombi yetu yamfikie. Lakini lazima tufahamu, kufunga sio kuupindisha mkono wa Mungu katika maovu. Hapana. Kufunga ni kutaka kumsikizisha Mungu akasikia sauti ya maombi yako kwa kuwa umejidhiri. Lakini pia kufunga ni kwa ajili ya toba, kama ambavyo Yona alifanya. Ukimsoma Yona unaona Yona alifanya hivyo baada ya kuona kwamba ametenda visivyo, akaamua kurudi kwa Mungu.
Kwamba sasa huu ndio wakati wa mimi. Anasema alipofunga, anasema Yona 3 mstari wa 9, anasema ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugaili na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Tufunge, tujidhiri kabisa, halafu Mungu aweza kugaili. Kwa hiyo ninazozitamani mimi na wewe tuziangalie kwa ukaribu, au tulizoziangalia mimi na wewe kwa ukaribu, nimetaja nyingine, lakini mbili ni za muhimu sana. Moja ni ile ya Danieli kwamba Bwana, mimi nafunga ili maombi ninayompelekea Mungu akayasikie. Si kwa sababu ya kutaka kumlazimisha Mungu asikie, bali kwa unyenyekevu ninafunga, ninajinyima ili maombi yangu na sauti yangu ikasikiwe. Lakini pia ninafunga katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa sababu ya kumpelekea Bwana toba ili akanipe utakatifu, utakatifu wa kumfanana yeye. Anasema Yona hapa, unajuaje katika kipindi hiki aweza kugairi katika yale aliyokuwa amepanga kwako yasiyofaa, basi akakurehemu akakupa jambo zuri. Hii ndiyo namna ya mtu kufunga, na ndicho kipindi hiki tunachofunga. Na ndiyo maana unaona kipindi cha Kwaresma tunazungumzia habari ya kufunga, tunazungumzia habari ya maombi, tunazungumzia habari ya matendo ya huruma, tunazungumzia habari ya toba. Kwa maana hiyo tumekwisha kuzungumza kwa habari ya kufunga, tumeona kabisa sababu za kufunga ambazo zinatufanya na kupelekea kufunga. Tumezama zaidi katika sababu mbili, kwamba ni toba ili upate utakatifu, lakini pia ni maombi. Lakini sasa tutazame ni kwa namna gani hii toba ilisisitizwa kwa watu wengine. Utakumbuka katika maandiko Yohana Mbatizaji, huo ndio ulikuwa ujumbe wake. Tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Yeye alizungumza katika Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anawaandaa, ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hata alipokuja namna hiyo alisema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwa maana hiyo mpendwa wetu Yohana anawaandaa ikiwa ndiyo sauti ya mtu aliaye nyikani. Na hii inatupa maana ya kwa nini sisi tunajiandaa Kwaresma. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa ujio wa Yesu Kristo. Anawaandaa watu kwa ajili ya toba. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuja aliwaambia watu maneno yale yale aliyoyasema Yohana Mbatizaji. Ukitazama katika Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 17, tuangalie mstari wa 17 peke yake. Anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anatuambia kwa habari ya toba kwamba tujiandae katika kipindi hiki, maana tunajiandaa kupokea au kufanana na Kristo, kuvaa utu mpya katika utakatifu ule. Petro aliwaambia wanafunzi, aliwaambia wana wa Israeli pale ambapo Petro ametoka kutoa hotuba nzuri, aliwaambia wanafunzi wale wote waliokuwa wamekuja, walikuja pale kwa ajili ya kusikiliza, waliokuwa wanasema nyinyi mmelewa, lakini yeye alitoka akawaambia ninyi nanyi tubuni. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Katika Matendo ya Mitume Petro anawaambia watu waliokuwa wamekuja pale kushuhudia, anawaambia mmekuja kushuhudia ni kweli, lakini tubuni. Maana baada ya kumsikia Petro amewahubiria kwa habari za Yesu Kristo, nao wamesikia, wamechomwa moyo, wanamuuliza Petro, tufanye nini? Alafu Petro anawaambia maneno haya. Petro, tufanye nini? Ukisoma ule mstari wa 37 pale anasema, tutendeje ndugu zetu?
Manake walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Inawezekana hili ni swali la kila mtu katika maisha yetu, tutendeje ndugu zetu? Lakini tazama Petro anavyojibu, akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo Petro anawaandaa watu waliokwenda pale kwa ajili ya toba. Toba inatupeleka vizuri katika kujiandaa kwa ajili ya Kwaresma. Petro bado anawaambia tena watu wengine kwamba jamani, toba ni muhimu sana. Petro sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tunaandaliwa, tujiweke sawa, tujitakase. Na unajua tunajiandaa katika Kwaresma, tunajiandaa kwa ajili ya Pasaka. Pasaka yake Yesu Kristo. Na tunapojiandaa kwa ajili ya Pasaka kwake Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tunakwenda kupokea utu mpya. Tunakwenda kuvaa utu mpya kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo kufa msalabani. Na ndiyo maana haya matendo yote tunayafanya ili kutafuta utakatifu. Katika Waebrania 12 iliandikwa ile, wengine huwa wanajiuliza sana lile swali. Naye Waebrania aliwajibu akawaambia, huu ni lazima mtu awe nao kwa namna yoyote ili aweze kuona ufalme ule. Waebrania 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu ni lazima tuwe nao wa kumfanana Kristo. Na alisema katika siku zile za nyuma kwamba jamani, Kristo hakutenda dhambi. Alipokuja alitengeneza hali ya sisi kuupata utakatifu. Tunataka kumfanana Kristo ili kuupata utakatifu. Kama tunataka kumfanana Kristo ili kuupata utakatifu, tutaishi maisha ya utakatifu pale tu tunapomfanana Kristo, pale tu ambapo tumekwenda kwa toba, pale tu ambapo tumekwenda kwa maombi. Kwa hiyo hiki ndicho kipindi kizuri. Nalisema kwamba ni kipindi ambacho jaribu kuangalia ibada yako ya asubuhi, jaribu kuangalia ibada yako ya mchana, jaribu kuangalia ibada yako ya jioni, jaribu kuangalia hata ibada ya usiku unapokaa na watoto wako mkatengeneza ibada, ili uweke utaratibu mzuri wa kukaa na kutengeneza utakatifu wako. Maana utakatifu ni aina ya maisha tu unavyoweza kuishi. Ndio maana tunapotafuta utakatifu huu, akatuandikia Mtume Paulo akatuandikia Mtume Paulo kwa hadithi ya utakatifu. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 anasema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Uvaaje utu mpya? Uvaaje utu mpya? Hatuna namna nyingine yoyote ya kuvaa utu mpya katika Kristo Yesu. Na maneno haya Mtume Paulo ameyarudia mara nyingi sana. Tazama, tuvae utu mpya katika Kristo Yesu. Tuingie katika kipindi cha Kwaresma kwa maandalio mazuri ya kwamba hakika tumejiandaa. Tumejiandaa kwa nini? Tumejiandaa kuisikizisha sauti ya maombi yetu kwa Mungu. Tulisoma Isaya 58. Tulisoma Isaya 58 na natamani tuirudie tena Isaya 58 leo mstari ule wa 4, kwamba lengo letu katika kufunga ni nini? Ni kumsikizisha Mungu kwa matendo yetu makubwa na kwa namna tunavyofanya, ili hakika. Sasa tumekwenda leo, tumeyatazama mambo makubwa mawili tu. Tumetazama katika maombi yetu Kuomba kwa namna ya kufunga, ili sio kumlazimisha Mungu kwa matendo yale, lakini kupokea toba yetu ya kweli. Katika Isaya 58 mstari wa 4 inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupinga na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Leo tumetaka sauti yako isikike juu. Jifunze namna njema ya kufunga. Kufunga kama ilivyokuwa wakati wa Danieli ili maombi yasikike. Kufunga kwa namna ya Yona ili toba yako ipokeleke. Tunaona jinsi ambavyo maandalio yalifanywa kwa watu mbalimbali, na sisi tunautafuta utakatifu. Tunautafuta utakatifu ili tukauvae utu mpya. Na katika utu mpya umetufanya sisi sauti yetu isikiwe kwa Mungu. Mungu akutangulie sana katika maandalio haya. Mungu awe pamoja nawe katika maandalio ya kuelekea katika Kwaresma, ili katika Kwaresma hii ukawe mtu aliyefunga kwa malengo ya kuonyesha kwamba ninautafuta utakatifu wa Mungu. Mtu aliyefunga na kujidhiri kwa ajili ya kuomba na kutafuta utakatifu wa Mungu. Hili ndilo lengo letu la kumfanana Kristo. Mungu akutangulie sana. Tukutane katika kipindi kijacho kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.